Gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Kipengele ni yasemavyo magazeti. Jina langu ni Tausi Idi Yahya, basi ungana nami. Na magazeti yaliyotufikia leo studio ni pamoja na Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, hali kadhalika gazeti hususan kwa ajili ya michezo Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tukianza na kuangazia katika kurasa za mbele za magazeti haya, habari kubwa iliyolipamba gazeti la Mwananchi Tanzania ni mauaji ya raia ya muibua IGP. Aagiza kusimamishwa kazi kwa polisi wanaodaiwa kuwaua wananchi wawili kwa risasi na ataka uchunguzi ufanyike, na ndugu wa marehemu na wafunguka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni mchele fursa mpya kimataifa, na hapa nchini bei ikizidi kupaa. Ukitaka kujua undani wa habari hiyo, basi pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Na mjue kamishna mpya wa polisi Susan Kaganda. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine pia ni Watanzania na fursa tele za kuwekeza DRC. Ukitaka kujua ni fursa zipi hizo, basi utapata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni wadau wataka NEC isimamie uchaguzi mitaa. Undani wa habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 6. Na mtazamaji wa Mlimani TV, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo. Nikilipa kisogo gazeti hili la Mwananchi Tanzania, napata wasaa kuangalia katika kurasa ya mbele ya gazeti la Nipashe, ambapo habari kubwa ni mshtakiwa aeleza sababu kumuua mke. Ni yule aliyemchoma kwa magunia mawili ya mkaa na aachiwa kisha akamatwa tena. Mwendelezo wa habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine pia ni watoto wateketea kwa moto, mama akilewa chakari kilabuni. Undani wa habari hii ipo katika ukurasa wa 32. Lakini pia kuna habari inasema IGP aunda timu ya kuchunguza mauaji Kilombero. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8. Na katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Kinana asema Maalim Seif alikuwa mwenye ushawishi mkubwa. Kinana asema Maalim Seif alikuwa mwenye ushawishi mkubwa. Kwa undani zaidi wa habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Na mtazamaji wa Mlimani TV, huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Nikiliweka kando gazeti hili la Nipashe, katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ni serikali yapewa mbinu kuteka soko DRC. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti hili, ikiambatana na habari picha inayomuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiagana na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari hiyo inapatikana katika gazeti hili. Na habari nyingine pia ni Samia ampongeza rais wa China kuongoza tena. Ameteua Kaganda kuongoza utawala wa polisi. Habari hiyo kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2. Visima vitano kuwatua ndoo maelfu Dodoma. Visima vitano kuwatua ndoo maelfu Dodoma. Kwa ukamilifu zaidi wa habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiliweka kando gazeti hili la Habari Leo, katika gazeti hususan kwa ajili ya michezo Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa ni Yanga yaleta kocha Mbrazil. Nabi bye bye, Yanga yaleta kocha Mbrazil. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine ni Mzamiru atoa siri kubwa, hasira zote sasa kwa Azam. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mwanaspoti katika siku ya leo.
Na pia napata wasaa wa kuangazia katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa wa nyuma habari kubwa ni anabebwa bilionea wa Chelsea kufanya jambo kwa Ronaldo. Hiyo ndio habari kubwa inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti katika kurasa ya nyuma. Nikiweka kando gazeti hili la Mwanaspoti, napata wasaa pia kuangazia katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma. Inasema kuna habari inasema Nabi Mgunda wakubali yaishe. Nabi na Mgunda wakubali yaishe. Habari nyingine pia ni La Liga yajitosa michuano ya Afrika Mashariki. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili. Na nikiweka kando gazeti hili la Habari Leo, katika gazeti lingine pia hapa inaonyesha Micho afunguka Yanga na amtaja Mgunda na Matola. Hiyo ndiyo habari kubwa katika ukurasa wa nyuma katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ni hasira za Simba Sports Club sasa kwa Azam FC. Kwa undani zaidi wa habari hizo basi pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti pia la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma habari kubwa ni Nabi bado na Mgunda safi. Nabi bado na Mgunda safi. Habari nyingine ni Ongala na Morris kuanzia Mkapa. Hiyo pia ni habari ambayo utaipata katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Nikimalizana katika kuangazia katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikukumbushe tu katika studio leo nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hali kadhalika gazeti la Mwananchi Tanzania. Na mpaka hapo tumefikia tamati ya kipengele cha yasemavyo magazeti. Ulikuwa nami Tausi Idi Yahya, endelea kusalia na vipengele vinavyofuata.